Kila mmoja anaweza kawa na namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho huwa anamfanyia katika maisha yake. Na kila mmoja anaweza kawa na namna ya kuonyesha moyo wa shukurani kwa binadamu ambao Mwenyezi Mungu amewatumia kumshika mkono mpaka kufikia hatua iliyofikia. Ni ngumu sana kwa mtu mwenye hekima, busara na maarifa kusahau watu wanaomshika mkono na kumsogeza sehemu ambayo anastahili kuwa. Lakini pia ni rahisi zaidi kwa mwanadamu yeyote pindi anapopata mafanikio kusahau alikotoka, na hili ni jambo la kawaida kwa binadamu wa asilimia kubwa, kwa sababu duniani wengi tunajua kwamba mara baada ya kupata tunachokihitaji basi tunasahau zile shida, matatizo tuliyoyapitia nyuma, kitu ambacho ni kibaya kupita kawaida, ni kibaya na hakielezeki kabisa. Sasa bwana, moja kati ya tuseme ni wanamuziki wa kizazi kipya kwa sasa ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania, lakini pia ni anasifika kwa sauti nzuri yenye nguvu na yenye kuvutia watu wengi. Hapa namaanisha Cheed. Huyu ni moja kati ya wale wasanii waliotoka Kings Music na kuhamia Konde Music Worldwide. Cheed anajulikana vizuri zaidi kwa ngoma zake nzuri. Kwa mfano kuna alifanya chorus kali kipindi akiwa Kings kwenye Toto. Alifanya chorus kali pia kwenye moja ya goma ambalo lilitolewa na Kings Music wao wenyewe, ilikuwa inaitwa Rockstar, bonge moja la goma. Lakini pia alifanya vizuri zaidi na ngoma yake akiwa na Marioo. Pia akafanya vizuri zaidi mara baada ya kuingia Konde Music Worldwide. Kuna nyimbo yake nzuri Ndoa, kuna Wandia na mambo mengine kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa mara baada ya muda mrefu kufanya nyimbo hizo, kufanya track hizo, alikuwa katika maandalizi ya kuachia album, lakini kuna changamoto ambayo alikumbana nayo. Sasa ile changamoto tulipiga naye story kwamba kompyuta kwa Mocco Genius iliharibika ikapoteza data zote, karibia nyimbo zake zote ambazo zilikuwa bado hazijakamilika na zilizokuwa zimekamilika pia zilipotelea huko, kwa sababu ndiye walikuwa wamemfanya kama official producer wa album yake. Hivyo angeahidi kuja na EP kwa ajili ya kupooza machungu ya mashabiki zake. Sasa amemshukuru kwa namna ya tofauti CEO wa record label hiyo, nikimaanisha Harmonize, Konde Boy mwenyewe, ama jeshi kama ambavyo yeye mwenyewe na wafuasi wake wanavyomuita, kwa hiki alichomfanyia. Of course ni nadhani utakuwa unaelewa ni kwa nini ilianza na maneno yale pale mwanzo, pale awali, kwamba kushukuru ni jambo jema sana, japo binadamu wengi tumeumbiwa kusahau tulikotoka na kusahau kushukuru wale ambao wametushika mkono kufikia hatua moja. Lakini haijawa hivyo kwa kijana Cheed, mstaarabu, mpole na mwenye unyenyekevu. Yeye akatumia ukurasa wake kumshukuru kwa maneno mazito na yenye nguvu sana Harmonize kwa kila alichokifanya kwa upande wake. Nikumbuke kwamba tayari walishashare kwamba Cheed muda wowote atakuja na EP yake ambayo imeshapewa na jina tayari kwamba itaitwaje, na hiyo ni EP ambayo atakuja nayo muda wowote kuanzia sasa, ambako hii EP inaitwa ni Endless Love. Hii ni Endless Love, ni EP ambayo hatujajua itakuwa na nyimbo ngapi humo ndani, lakini tayari itakuwa ni EP ambayo iko chini ya Konde Music Worldwide inayotolewa na Cheed. Sasa mara baada ya kutoka ama kutolewa hiki kitu, basi Cheed akashare nasi katika ukurasa wake wa Instagram, huku akimshukuru Harmonize, akimshukuru Kajala na management nzima pamoja na Chopa TZ na Konde Music Worldwide kwa ujumla, ambako anasema Endless Love ndio jina la EP ambayo itakuwa ni EP yake ya kwanza kabisa katika maisha yake ya muziki, huku akisema nashukuru wote mlioshiriki kukamilisha EP hii, lakini pia kipekee na kushukuru sana kaka yangu Harmonize kwa moyo wa kujali, kushirikisha wengine, lakini pia kuthamini ninachokifanya. DJ7 Worldwide akasema Endless Fame vile vile. Lakini pia bwana Official Killy ambaye huyu ni rafiki yake wa karibu sana na Cheed, ambaye kiuhalisia amekuwa karibu na yeye kwa muda mrefu sana na amekuwa akifanya vitu vingi pamoja kwa muda mwingi mno, naye alitia neno lake na kuweka wazi kabisa kwamba ni kwa namna gani anamwombea kila lenye heri rafiki yake, ndugu yake, mwenzake ambaye ndiye aliondoka naye kutoka Kings Music na kuhamia Konde Music Worldwide baada ya maamuzi walioyafanya kwa pamoja. Kwa nini Killy ama kwa nini Cheed ameenda kumshukuru Harmonize kwa hicho alichokifanya? Sababu kubwa ni kwamba mtu wa kwanza kushare ama kutujulisha juu ya juu ya kile ambacho alitakiwa kukifanya ama ambacho amekuja kutuonyesha sisi juu ya ujio wa EP yake, mtu wa kwanza kushare alikuwa ni Harmonize, na maneno ambayo aliyaandika ndiyo ambayo yalimfanya Cheed apate nguvu ya kusema hiki alichokisema, kwa sababu Harmonize alizungumza wazi kwamba EP ya msanii wangu pendwa ambaye anasema ni favorite artist Cheed inakuja muda si mrefu, kaa tayari humo ndani, najua hakuna wimbo utakao skip. Na hii kauli pia hata Cheed alishaizungumza kwenye interview moja ambayo tulifanya naye, alisema hauto skip nyimbo yoyote ndani ya EP yangu itakayotoka. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba tayari EP yake imeshakuwa kali na imekuwa verified na wasanii wengi wakali ambao wanajua muziki, kwa anasema itakuwa ni EP ambayo haitokuwa ya kuchosha. Harmonize alishare katika Insta story yake na kuandika maneno mengi kwamba huu ni muda wa Cheed, Cheed nenda, jambo ambalo lilikuja kumwaminisha Cheed kwamba yes, napendwa. Na yeye mwenyewe mara nyingi amekuwa akithibitisha kwamba yeye kuja kumuona ameondoka Konde Gang si leo wala si kesho. Anaamini mafanikio yake hapo Konde Music Worldwide, hivyo muda wa kuondoka yeye bado sana, na hata kama wataondoka yeye atabaki hapo, bado atakuwa chini ya Konde Music Worldwide. Na alizungumza hicho kwa hisia, si mara moja, mara nyingi sana, akiwa very confident, akimaanisha kwamba chama la wana Konde Music Worldwide, yeye anaamini hapo ndipo mafanikio yake yalipo. Tizama, anaenda kuachia EP, anapewa support kubwa na CEO wa record label hiyo, boss mwenyewe, ambaye wao wanamuita ni kama big brother, ambaye huwa anajali shida zao, anawasikiliza, lakini mwenye upendo na kujali kupita kawaida. Nikikukumbusha ni kipindi ambacho Ibra pia ametoka kuachia album yake ambayo inaendelea kufanya vizuri, na yeye pia anaendelea na promotion ya album hiyo katika mitandao ya kijamii, katika television mbalimbali, lakini pia katika radio mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kufanya kuwajulisha watu mashabiki zake kwamba tayari album yake imetoka. Hivyo wajitahidi kwenda kuifuatilia katika maeneo tofauti tofauti ili waweze kujua ni kitu gani amekifanya ndani ya hiyo album Ibra. So baada ya Ibra kutoa album, anafuata Cheed na EP, wakati tayari Killy alitangulia na EP, Angela bado tunaye tunamdai na EP na vitu kama hivyo ambavyo vitakuja kwa wingi zaidi. So Cheed ni kama ndo alikuwa amesalia hivi kuja kudondosha EP yake ambayo kwa kiwango kikubwa, asilimia kubwa mashabiki zake naye wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. So ameamua kumshukuru Harmonize kwa kuonyesha ushirikiano, kwa kuonyesha kujali, lakini pia kwa kuonyesha upendo wa dhati na kazi yake. Na hii inakupa nguvu sana kuona bosi wako anapenda unachokifanya. Ni jambo jema kupita kawaida, ni jambo jema kupita maelezo. Kama umewahi kuajiliwa, nadhani unaweza ukaona elewa ni kitu gani ninachokimaanisha. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kujiunga na familia kubwa kabisa ya Hatua TV. Maana Hatua TV with you everywhere. Share na ndugu jamaa na rafiki, na mkumbushe Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV.